Kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwimbaji wa hit song ya People Libianca ambaye ana asili ya Cameroon ametoa taarifa ya kuahirisha tour yake ya Marekani au Amerika ya Kaskazini kwa sababu ya vitisho ambavyo anapokea kutoka kwa kundi linaloitwa The Amba Boys. Hawa ni waasi fulani hivi ambao wamekuwa wakipinga serikali ya Cameroon. Sasa ameandika, "Hi besties, naandika hii kwa moyo mzito kwamba ziara yangu ya Amerika Kaskazini itaahirishwa kwa sababu nimepokea vitisho vya kuuawa wakati wa ziara yangu ya Australia kutoka kwa hawa ni waasi separatist group wanaitwa The Amba Boys, kwa sababu timu yangu na mimi tulishika bendera ya Cameroon jukwani, ambayo walihisi kwamba ama wameamini kwamba mimi nasimama na rais wa sasa, Rais Paul Biya." Sawa, Rais Paul Biya ni rais wa Cameroon ambaye amekuwa katika madaraka kuanzia mwaka 1982. Ulikuwa umezaliwa. Anasema kwamba nchi yangu inapitia vita vya wenyewe kwa wenyewe kuanzia mwaka 2016 ambayo imeacha mji wangu ukiwa umeharibiwa na vile vile watu wasiohesabika wameuawa, vile vile nchi kujitenga yenyewe. Anasema mimi kushika bendera ya Cameroon haikuwa inaonyesha kwamba niko katika upande gani, bali ni ishara ya imani kwamba siku moja sisi watu tutaungana tena na kuongoza kwa upendo, sababu tunajijali pamoja pale ambapo tunajisaidia badala ya kuchukiana. Bendera sio Paul Biya, ni sisi, Jamhuri ya Cameroon. Anaendelea kusema kwamba mwaka jana nilikuwa na upendeleo wa kuishi ndoto yangu ambayo nilikuwa nayo tangu utotoni, kuifanya familia yangu, mji wangu pamoja na nchi yangu iwe na fahari, proud. Hata hivyo, wasaa huu umefunikwa na presha isiyoisha ya kuchukua upande katika ugomvi huu unaochukia. Katika uso huu wa hali ya dilema, nachagua kukaa kimya kwa sababu upande ambao siku zote nimeuchagua ni wa umoja kati yetu. Hapa anaeleza vile vile kwamba familia yake, kanisa lake, timu yake na marafiki zake wametishwa na vitisho hivi vya vifo ambazo anasema zimeathiri mipango yake ya kurejea nyumbani Cameroon kwa ajili ya kusherehekea mafanikio yake na watu wake. Mwisho amekuja kueleza kwamba tarehe za ziara yake Amerika Kaskazini zitatangazwa hapo baadaye. Hapa mwisho amekuja kuweka hii hapa ni habari, Libianca faces death threats after waving Cameroonian flag at concert.
Get in the know, come on and get with us. We've